Kama ambavyo wamesema kwamba mtu akiwapenda na akawakirimu wanawazuoni katika kizazi chake hakukosekani kupatikana mwanawazuoni. Wamesema pia hivyo, na ni jambo ambalo ni mujarrab na ni mushahad, hutokea sana hivyo. Kama ambavyo wanasema hivyo, basi ni vile vile ukiwachukia wanawazuoni, wanao wote watakuwa majambazi. Kuna mwingine anaweza akamchukia mwalimu wa madrasa, lakini eti amtoa mwanawe kinyemela ampeleka makao makuu ya Shamsul Maarifi, makao makuu ya Shamsia, makao makuu ya Zahara, sijui Rashadi, Mawa, wapi. Manake sasa yule ndiye akasome, alafu akirudi hapa na mimi nitakuwa nina wangu mwanawazuoni. Ng'o humpati. Wale wanawazuoni wakamilifu waliokamilisha sifa za wanawazuoni, hao ndio warathatul anbiya na ndio wamuogopao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe unaandaa mwanazuoni atakayemwasi Mwenyezi Mungu. Kaifa yastaqimu al-dhill wal-udu awaj, kivuli kitanyookaje wakati mjiti umepinda wenye kivuli hicho? Mjiti ni huyu mwalimu aliyemsomesha huko naye sawa, umepinda we mzazi, huyu hawezi kukuwa sawa. Unajenga nyumba wakati msingi unaubomoa. Msingi wa ilmu ya mwanao ni radhi ya mwalimu wake. Tujueni hivyo. Kwa hiyo tusomesheni watoto, ndugu zangu, watoto wasome dini yao, wahudhurie madrasa vile hasa itakiwavyo. Tena sio wale wadogo wadogo tu, wale wadogo pale bado hatujasomesha, tujiandaa kusomesha. Hata kama mwanao ameshamaliza darasa la 7, huyo ndo wa kusoma madrasa hasa. Hata kama una njaa, una kazi nyingi wataka kusaidie, mwekee kipindi cha kusoma madrasa. Lakini unaweza kukuta mtoto kamaliza shule, yuko maeneo haya haya, kamaliza la 7 au form 4, yuko humu humu, lakini kwa sababu keshakuwa we baba huna hata nafasi ya kumwambia asome madrasa, maana keshakuwa mtu mzima. Hasara mnapata wazee. Huyu mtu uliyemshughulisha kwa muda wa miaka 7 au miaka 13 kwa kutafuta elimu ya secular, huku madrasa anakuja kwa kuchovya chovya, halafu sasa unamuona kakua hahitaji kusoma madrasa. We mzazi we, jamani, angalieni sana Mwenyezi Mungu alivyosema, innama amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu na watoto wenu ni fitna. Mmoja katika fitna ya watoto na hii ya kwamba mwanao wewe umempenda sana mpaka hata madrasa sasa huwezi mlazimisha tena asome, ya kwamba mwanao wewe sasa ni bora sana kuliko elimu ya dini, huwezi mlazimisha ende madrasa kwa ubora alionao sasa, kapanda chati, kapanda cheo, vile vidogodogo vile viende madrasa na fimbo utashika, lakini hawa wakubwa wabaki vile vile, wakae tu majumbani. Tuangalieni sana ndugu zanguni, hawa vijana tuliowaweka huku matawini hawa karibu wote watakawaondoke. Kwa nini hawafanyi kazi? Wacheza na watoto kila siku, kazi yao ni kucheza na watoto, kiasi kwamba mtu hata akiulizwa, ehe bwana, una mwaka wa 10 wewe hapa, sijui ndio paitwaje, mwaka wa 10, miaka 10 hii bwana, wewe mpaka sasa hivi una wanafunzi umemtoa nani? Mwalimu au mtu uliyemtoa ambaye huyo umemsomesha anayo ilmu ni nani? Hakuna. Halafu pia sisi wazazi saa nyingine twaenda huko kwa mashehe. Shekhe bwana, mwalimu wetu sisi mwaka wa 10 sasa hajatoa hata mwanafunzi mmoja. Maneno ambayo ukiangalia yana mwelekeo, lakini kumbe ameletwa kibughudha kwamba hamtaki tena yule mwalimu. Ehe, hajatoa mwanafunzi hata mmoja. Anao hao wanafunzi? Wanafunzi wapo. Ukienda ukiangalia vidigidia. Kwa toka kaanze kusomesha huyu kaanza na hawa. Watoto wenu mumnyang'anye, halafu mje mseme kwamba hasomeshi.
Tujirekebisheni wazee, tujirekebisheni wazazi. Na mimi nawaambia fitna ya watoto tayari ishatupata, ishatupata. Tutubieni, tutubieni, watoto wetu hawajui dini, tutubieni, turudini kwa Mola wetu. Watoto wa Kiislamu watapungua jela kama tutawalea vizuri na kuwaelewesha dini yao na kuwasomesha. Kinyume cha hivyo watajaa zaidi ya sasa. Manake huko kwenye madawa kulevya ni wao, kwenye ukabaji ni wao, kwenye sijui mirungi kula na kuuza ni wao, kwenye ubakaji ni wao. Pengine wale vijana wa Kiislamu kule kufanya kazi ya kubaka ni hawa watoto wa walimu wa madrasa tunawanyanyasa. Hakuna kingine, ni hicho tu. Hata kama mwalimu wa madrasa hakukuzaa wewe wala hakumzaa mwanao, lakini laana yake yampata mwanao na wewe pamoja. Tumeambiwa ni warathatul anbiya, na si Mtume pia akasema kuna aliman au mutaalliman au mustami'an au muhibba. Kuwa mwanazuoni maana wewe uwe mwalimu, au mwenye kujifundisha uwe mwanafunzi, au uwe msikilizaji. Yote yamekosekana. Kuwa mpenzi, penda ilmu, penda wanawazuoni, usiwe nje ya makundi hayo matatu. Fatahalika wala takun khamisan fatahalika, usiwe moja katika hao, nje ya hao ukawa mtu wa tano, utaangamia. Kwani kuangamia kwenyewe nkupi sasa? Utaingia motoni. Lakini hapa hapa duniani mwanao huyo ataanza kuwa mkorofi kwanza, atakutia aibu, atenda jela. Afu akishaenda jela sasa, wewe waanza kuteseka na huzuni, wahangaika, wauza vitivo, uende ukahonge huko atoke, uende ukawekewa akili, ukawape mapolisi hela. Lakini baada ya yote hayo mtoto anaishia jela, huku vitivo, ng'ombe vyote ushauza. Wafa maskini kwa sababu ya mwanao ambaye ni bomu ulilojiandalia wewe mwenyewe likakuangamiza, likakusambaratisha. Wazee, tuweni makini.